Yo, what's good on the other side? Rama K Online on this again, na kama kawaida hatukosi cha kukupa, yaani habari ambazo zinahusiana na burudani kila siku ya Mungu. Fanya kama unaichukua hii ya mkali kujulikana kama TimmyTDat, maana najua tayari umesha subscribe. Mzee Baba alizaliwa mtaa wa Kasabun hapa jijini Nairobi katika familia ya watoto wanane na kupewa jina la Timothy Oduor. Maisha yake ya udogoni yalikuwa magumu sana kutokana na umaskini uliokuwa ukiwakumba wazazi wake, lakini unaambiwa kwamba mambo yalikuja yakawa magumu zaidi hususan baada ya kifo cha babake wakati Timmy yupo darasa la saba. Wacha nikupe kwa ufupi tu struggles ambazo TimmyTDat alizipitia katika harakati zake za maisha kabla ya hata kuanza mziki. Unaambiwa kwamba huyu mwamba alianza maisha ya kujihangaikia kipindi bado ni mdogo sana na anaishi na dadake mtaa wa Kasabun. Si unajua kuishi ghetto, maisha ya wizi ni kitu cha kawaida sana eh? Lakini Timmy aliamua kufuata mkondo tofauti kidogo na kuanza kufanya kazi ya kukusanya takataka kwenye nyumba za watu, ambapo unaambiwa kwamba alikuwa analipwa shilingi 10 kwa kila nyumba aliyokuwa akizoa taka. Siku zikajongea, mshikaji akahamia kwenye biashara ya kuuza mitumba, ambapo alikuwa akiuza nguo za kina dada, lakini anasema kina dada hawakuwa wanamlipa madeni yake. Kwa hiyo akaamua kuacha kabisa biashara ya nguo na kuanza kufanya kazi ya umakanga. Du, kina dada sometimes kwa hizi tabia zenu Mungu anaona. Anyway, baada ya mihangaiko hiyo yote, Timmy aliamua kupima upepo kwenye mziki. Wakati anaanza mziki, aliamua liwe liwalo, akauza fridge, TV ya kwake pamoja na DVD player ambazo alikuwa amepewa na dada yake ili apate pesa za kufanya video ya ngoma ambayo aliamini kwamba ingemtoa ghetto. E bwana, ngoma ikabuma, akadondokea pua, nyumba ikabaki peko bila chochote. Mwaka 2009 alijiunga na lebo ya Pacho ambayo inamilikiwa na Naiboi, kipindi hicho akijiita Rap Damu, na kuachia nyimbo yake ambayo inajulikana kama Blanda, ambayo pia haikufanya vizuri sana na hivyo kutoleta mabadiliko yote kwenye kari yake kama mwanamuziki. Unaambiwa kwamba kukutana kwake na Naiboi ndio kulimpa mwanga na mwelekeo kwenye industry ya muziki hapa 254, na kuanzia mwaka 2012 kari yake ikaanza kujengeka taratibu, lakini nyota yake ilianza kung'aa rasmi kabisa mwaka 2014 baada ya kuachia nyimbo yake ambayo inajulikana kama Wele Wele akishirikiana na Naiboi. Hiyo ngoma ilikuja kuwa kubwa zaidi hususan baada ya kuifanyia remix ambayo humo ndani alijaza wasanii wenye majina makubwa akiwemo Nonini, DNA, Avril, Kolo, Cannibal pamoja na King Kaka. Kwa ukubwa aliokuwa nao kwenye industry, TimmyTDat amefanikiwa kufanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa kama vile Redsan, Khaligraph Jones, Wyre, Otile Brown, Badman Shivo, Arrow Bwoy, Sudi Boy, Rosa Ree na kundi zima la Rostam kutoka 255, na pia kutoka 256 Uganda amefanikiwa kufanya kolabo na Spice Diana pamoja na mkali kujulikana kama A Pass. Timmy alishai kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenzake, namzungumzia Kush Tracy. Si unajua yule mdada wa Switch TV eh? Alisema mwanamume wake lazima awe anajua kufanya kazi zote za ndani, otherwise achia hapo. Anyway, mahusiano yake yaliisha kama mchezo mchezo hivi, hata ikafikia hatua ya TimmyTDat kumdunda Kush Tracy kwa kudai kwamba alikuwa anamcheat na mwanasiasa fulani hapa Kenya, jina ni Tabana. Hatujakaa vizuri, Timmy akavuka boda akanasa kwa Rosa Ree Goddess kutoka 255 Tanzania, wakafanya kolabo ya vitu vingi sana na sio mziki pekee. Mpaka muda huu naporekodi makala haya sijajua kama bado ngoma inachezeka ama ndio wameachana hivyo. Unajua kuna kipindi Timmy alipata mchongo wa kuwa mtangazaji katika kituo cha NRG hapa nchini, lakini hakukaa hata mwaka, mzee baba akasepa zake kwa madai kwamba karia yake ya muziki design kama ilikuwa inaanza kuiumba hivi eh. Unajua huwa sipendi sana kudadavua kila kitu nikamaliza, bora niachie hapa, maana huwa nacheza na muda siku zote. Sema nini? Lazima nikushukuru kwa kufuatilia Rama K Online, maana uwepo wako hapa una maana kubwa sana. Thank you so much kwa kusubscribe. Pia endelea kuifuatilia Rama K Online, share video na washikaji pia wasipite na chochote ambacho kinawekwa humu ndani. Wananiita Rama K.